Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana asifiwe kweli kweli. Kuna mambo ambayo nilikuwa natamani leo tujifunze. Kuna watu wamekuwa wakifundisha masomo hasa ya ndoa kwa habari tuseme, unakuta tuseme kuna watu ambao wanaamini anavyochagua tuseme labda hasa watumishi wa Mungu, unakuta anavyochagua mama mchungaji, anatamani achague mama mchungaji ambaye ni sikatai, kuna vitu ambavyo ni vya kuzingatia, muombaji, kusoma neno ni vitu vya muhimu. Mwingine anapenda awe mwimbaji. Kuna moja ya sifa ambazo anaangalia awe na kusudi, ajijue. Sasa unakuta watu unajua Biblia inasema ujuzi huleta majivuno. Kuna namna ukijua sana unaanza unashindwa kujua kitu gani ambacho ni cha kufanya, na mwisho wa siku unajikuta umeenda kwenye njia ambayo sio. Kwamba mtu unakuta mtu anasema eti mwanamke aijue. Kweli kuna wanawake ambao wanatakiwa wajijue, wana makusudi specific kwa ajili ya kizazi chao, lakini kuna wanawake ambao yaani ni mwanamke umeolewa ndani ya ndoa eti mama mchungaji uanze kujijua wewe ni nani. Wewe wakati umeolewa, wewe unachotakiwa kudili nao, unatakiwa ujihusishe na mambo ya mume wako. Unatakiwa ujihusishe na mambo ya mchungaji. Sasa yani kusudi lako wewe hasa ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu. Yani kuna watumishi unakuta anavyochagua mke anaangalia sijui mke awe ana kipawa fulani, yani anaoa sijui awe na kipawa fulani ndo amchague huyo mwanamke mwimbaji, anapenda mke wake sijui awe na sifa sijui mwimbaji. Mwimbaji ndio sikatai, inaweza ikatokea, lakini sio kama ndo vigezo muhimu vipawa. Maanisha wewe hauoi mke. Maana ukioa mke, yani ushaelewa, useme yani hauoi mwimbaji, mtu wa Mungu, unaoa mke. Na unakuta hao ambao wanaoa waimbaji baadaye unakuta wanaanza kusaliti ndoa zao. Hakikisha unachagua mke, yani unaoa mwanamke ambaye atakuwa mke, sio tu wa kulea familia, sijui mwanamke ambaye anajua kulea watoto, hapana, ambaye unajua anakufaa kama mke. Ni moja ya kitu ambacho unatakiwa kuhakikisha unakizingatia na yani sio uwe selective sana. Unajua kuselective sana, yani hadi Waswahili wakasema mchagua nazi huangukia koroma. Watu wengi kwa sababu ya kuchagua sana, kupenda kwa wamejikuta wanashindwa kujua wanatakiwa kuchagua watu aina gani. Wale watu ambao ni muhimu wameshindwa kuwachukua kwa sababu wao kuna vitu ambavyo wanaangalia, hawaangalii uthamani au vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya watu, namna ambao watu wanaweza kuwafariji hao. Sasa wamekuwa wakiwa na uchaguzi sana. Unatamani uoe mke ambaye ana vision, na hao wake ambao wana vision mara nyingi hao ndo ambao wanakuja ndoa inavunjika na kwambia mimi Mungu aliniita kwenye ngo hii. Mwisho wa siku mnajikuta mmetalikiana. Mnajikuta mnazalisha ugomvi ndani ya familia. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo ni vya kuviangalia. Mwanamke aliolewa ambaye na mchungaji ana vision. Vision yake ni maono ambayo mchungaji amepewa. Labda Roho Mtakatifu aseme vinginevyo, lakini kwa namna ya kawaida Biblia inasema Mungu alimuumba mwanaume kwa ajili ya mwanamke, na mwanaume ataachana na mumewe, ataambatana na mkewe. Kwa hiyo sasa unakuwa na vision, vision yako inakupeleka wapi? Vision yako inatakiwa iambatane na mume wako. Mungu awabariki sana, uwe na wakati mwema. Amen. Amen.